الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunashuhudia kwamba amefikisha risala aliyopewa na Allah subhanahu na amelitekeleza jukumu alilokalifishwa na Allah subhanahu. Tunashuhudia ushahidi wa aina hii fi dunya wa fil akhirah. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika muislamu anayejitambua anaishi katika haya maisha ya dunia, lengo lake kubwa likiwa ni kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila ambacho kinamkurubisha kwa Allah subhanahu anakitekeleza kadri ya uwezo wake, na kila ambacho kinamfanya akasirikiwe na Allah subhanahu anakiepuka na anakiacha kwa ukamilifu. Na hivi ndivyo tulivyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Anasema alayhi salatu wassalam, idha amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum wa idha nahaytukum an shay'in fajtanibuhu, au kama qala alayhi salatu wassalam, nitakapokuamrisheni jambo lolote basi lifanyeni kadri ya uwezo wenu, na nitakapo kukatazeni jambo lolote basi liacheni jambo hilo pasi na kurudi nyuma. Ayuha almuslimuna ibadallah, ikiwa malengo ya mu'min katika hii dunia ni kuyapata mapenzi ya Allah subhanahu, ni kuzipata radhi za Allah subhanahu, ni mambo gani ambayo yatakuwa ni alama kwamba Muislamu anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anaridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, angalau iwe ni sababu ya kujipa moyo kwamba kwa hili moja nililonalo, kwa hili jengine lililodhihiri, hizi ni alama zinazoonyesha kwamba Allah subhanahu ananipenda, Hivyo niongeze jitihada katika kheri na niongeze jitihada katika kuyaepuka yale ambayo yanamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'lamu ayuha almuslimun ibadallah anna min alamati hubbi llahi lil'abd an yuhabbiba Allahu azza wa jalla lil'abd al-iman wal-amal as-salih wal-qurbat, fayuqbilu al-'abdu 'alayha wa huwa fi ghayati ash-shawqi war-raghbah, وهو في غاية الشوق والرغبة، ويبغض في قلبه المعاصي والآثام وكل ما يبغضه سبحانه وتعالى، فلا تنساق نفسه لها ولا يجد لقلبه رغبة في اقترافها، مصداقا لقوله سبحانه: واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. Hii ni alama ya kwanza inayoonyesha kwamba mja anapendwa na Allah subhanahu, ni pale itakapofikia Allah subhanahu kumfanya huyu mja awe na mapenzi zaidi ya kuyafanya mambo ya ibada. Ni Allah kumfanya mja wake ayachukie sana kuyakurubia na kuyafanya yale yanayochukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa unaona nafsi yako inamili katika kheri, inamili katika taa, unapenda mno kuyafanya yale ambayo yamehimizwa na Allah subhanahu, lakini wakati huo huo nafsi yako inachukia maasia, nafsi yako inachukia kumkosea Allah subhanahu, hadhihi alama min alamati hubbi llahi lak. Hii ni alama katika alama zinazoonyesha kwamba Allah subhanahu anakupenda. Anasema subhana katika aya ambayo iko katika Suratul Hujurat, wa'lamu anna fikum rasulallah, natambueni enyi masahaba kwamba yupo kati yenu pamoja nani mtume wa Allah subhanahu. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum, lau huyu mtume atakutiini na atakusikilizeni katika mambo mingi ambayo mnamwambia, basi mngeishi maisha ya dhiki. Walakinna Allah habbaba ilaykum al-iman, lakini ili mtambue kwamba Allah anakupendeni, Allah anaifanya imani kwenu kuwa ni kitu chenye kupendeza. Mnaipenda iman na mnayapenda matendo ya kiiman. Walakinna Allah habbaba ilaykum al-iman, lakini Allah ameipendezesha kwenu nyinyi iman. Wazayyanahu fi qulubikum, na akaipamba katika nyoyo zenu mkaona ni kitu kizuri mno. Wakaraha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan, na Allah vile vile akatia chuki katika nyoyo zenu mkawa mnauchukia ukafiri, mnauchukia ufiski na kufanya maasiya, mnayachukia kila ambayo yanamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika humur rashidun, waja ambao watakuwa na sifa hizi, wanayapenda mambo ya iman, wanayapenda mambo ya taa, wanayachukia mambo ya kufur, wanayachukia mambo ya maasiya. Allah anamalizia kwa kusema hawa ndio waja ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaongoa. Na ndio maana hii inakuwa ni alama kubwa ya mja kutambua kwamba yeye anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani ukawa kipenzi cha Allah ile hali unayoyafanya yanamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani ukawa ni kipenzi cha Allah ile hali huyatekelezi yale ambayo umeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Thaniyan, alama ya pili ya kutambua kwamba Allah anakupenda, an yudabbira Allahu azza wa jalla umura ibadihi, ni Allah subhanahu wa ta'ala akutengenezee mambo yako ya kidunia na ya kiakhira yakawa yanakwenda kwa utaratibu mzuri. Dunia yako haikushughulishi katika kuitafuta akhira yako, na wala akhira yako haikusahulishi katika kutafuta sehemu yako ya dunia. Wako ambao wameshughulishwa mno na kuikusanya dunia mpaka wakamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah anapompenda mja wake anampa wakati wa kutafuta riziki yake, kama ambavyo hamnyimi wakati wa kujikurubisha na kufanya taa kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na tuyasikilize maneno haya kwa umakini.
Anasema hakuna mja yoyote katika waja wa Allah subhanahu ambaye itakuwa ni himma yake kuitafuta dunia tu, isipokuwa Allah atamwadhibu kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, shattata Allahu shamlahu, Allah atamtawanyishia mambo yake, atakuwa anahangaika usiku kucha mchana kutwa, lakini hakuna ambacho anakipata. Shattata Allahu shamlahu, Allah atayatawanya mambo yake, amshughulishe na dunia mpaka aisahau akhira. Wajaala faqrahu baina ainaihi, na Allah atamwekea ufakiri mbele ya macho yake, kila anachokipata anaona hakimtoshi. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, walam yatihi min ad-dunya illa ma qaddara lah, na wala hatopata katika dunia isipokuwa kile ambacho amejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni yule ambaye himma yake itakuwa ni kuitafuta dunia akamsahau Allah subhanahu. Lakini yule ambaye itakuwa himma yake ni kuitafuta akhira, na hawa ni katika wale ambao ni vipenzi wa Allah subhanahu. Bwana Mtume anasema huyu atazawadiwa mambo matatu. Jambo la kwanza, jamaa Allahu shamlahu, Allah atamkusanyia mambo yake, atakuwa anamwendea vizuri. Na hii ni alama kama tunavyozungumzia katika alama zinazoonyesha kwamba mja huyu anaendewa vizuri na mambo yake, anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo jambo la kwanza, jamaa Allahu shamlahu, Allah anamkusanyia mambo yake yanakuwa sahali. Lakini zawadi ya pili atakayozawadiwa na Allah subhanahu, wajaala ghinahu fi qalbi, na Allah ataweka utajiri kwenye moyo wa mja huyu. Na huu ndio utajiri halisi kama alivyosema alayhi salatu wassalam, laysa alghina an kathrati al'arad walakin alghina ghina an-nafs. Utajiri wa kweli si kumiliki sehemu kubwa ya mali, si kumiliki sehemu kubwa ya dunia, walakin alghina ghina an-nafs, lakini utajiri hasa ni ule utajiri wa nafsi, kwa maana ya kutosheka. Na huu ndio utajiri aliojaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo zawadi ya pili kwa yule ambaye himma yake itakuwa ni kuitafuta akhira, Allah atamjalia utajiri wake katika moyo wake. Kisha jambo la tatu ambalo vile vile ni jambo adhim, wa atathu dunya wa hiya raghima, mtu huyu itamfuata dunia itake isitake. Kwa hiyo katika alama zinazoonyesha kwamba Allah subhana anampenda mja wake ni Allah kumfanyia sahali mja wake katika mambo yake. Inawezekana anafanya kazi kwa muda mfupi, lakini Allah anampa riziki yenye baraka. Hapo hapo anapata wakati wa kumtaja Allah subhana, anapata wakati wa kumkumbuka Allah subhana, anapata wakati wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana unaporudi ndani ya Qur'an, Allah ameelezea sifa za baadhi ya waja ambao ni vipenzi wa Allah subhanahu. Qala rijalun la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah wa iqami salati wa ita'i zaka. Kuna vipenzi wa Allah subhanahu ambao hawashughulishwi na biashara wakaacha kumtaja na kumwabudu Allah subhanahu, kwa maana wanafanya biashara zao kwa ajili ya kutafuta kipato chao cha halali, lakini wakati huo huo wanao muda wa kutosha wa kumtaja Allah subhanahu wa kumwabudu Allah subhanahu. Alalamatu thalitha, alama ya tatu inayoonyesha kwamba mja anapendwa na Allah subhanahu, an yaktuba Allah subhanahu wa ta'ala li'abdihi alqabula fi qulubi alkhalqi fi hayati ad-dunya fayuhibbuhu kullu man ayashahu wa ya'rifuna fadlahu wa karamatahu wa yathnuna alayhi bilkhairi was-salah. Ni Allah azza wa jalla kumwandikia mja wake kukubaliwa na wanadamu watenda kheri katika hii dunia. Katika alama za kuonyesha kwamba Allah anakupenda ni Allah kukuwekea kabul katika hii dunia kwa waja wema. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, hakika wale waliomwamini Allah subhanahu na wakatenda matendo mema, hawa ni vipenzi wa Allah. Kwa hiyo katika alama za kuonyesha kwamba Allah anawapenda, anasema subhana, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, Allah ataweka mapenzi kwenye nyoyo za waumini kuwapenda hawa waja ambao ni vipenzi wa Allah subhana.
Ndio maana anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na hii hadithi ni kama vile sehemu katika kuifasiri kauli hii ya Allah subhanahu ambayo tumeisoma muda mfupi uliopita. Anasema alayhi salatu wassalam, idha ahabba Allahu al-abda nada Jibril, Allah anapompenda mja wake anamuita Jibril, anamwambia ya Jibril, inni uhibbu fulanan fahibba, ewe Jibril, mimi nampenda mja wangu fulani. Tena anamtaja kwa jina lake, nampenda Abdallah ibn Suleiman, nampenda Jaafar ibn Ali bismihi, kwa jina lake. Ewe Jibril, nampenda mja wangu fulani, fahibbahu, na wewe mpende. Allah anamwamrisha Jibril ampende yule ambaye yeye Allah anampenda katika vipenzi wake. Qala fayuhibbuhu Jibril, Jibril atampenda huyo mja. Qala fayunadi Jibrilu fi ahli samaa, kisha baada ya hapo Jibril atawatangazia wakazi wa mbinguni ambao ni malaika, awaambie inna Allaha yuhibbu fulanan fahibbuhu, enyi malaika tambueni kwamba Allah anampenda mja wake fulani, naye Jibrili atamtaja kwa jina lake, basi na nyinyi malaika mpendeni. Qala fayuhibbuhu ahlu samaa, wakazi wa mbinguni nao watampenda huyo mja. Qala alayhi salatu wassalam, thumma yudau lahu alqabulu fil ardi, kisha Allah atamwekea kabuli katika hii ardhi. Kwa hiyo mja huyu ambaye ni kipenzi cha Allah subhana atakuwa na kabul katika hii ardhi, lakini vile vile atakuwa na kabul fil mala'il a'la ahlu samaa, kwa malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii hata sisi mara nyingine tunaihisi. Inawezekana ukamuona mtu kwa mara moja au ukamsikia mtu kwa mara moja, lakini ukajikuta imetokea kumpenda kushinda maajabu, mapenzi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wanawapenda baadhi ya mashekhe hawajawaona, wamesikia tu sauti zao, wamesikia darsa zao, wamesikia mihadhara yao, wakawapenda mapenzi ya kweli kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anaweza kufunga safari, anaenda mkoa fulani, anasema nikishamaliza pirka pirka zangu siwezi kuondoka, lazima nimuone fulani. Huyo fulani unamjua? Simjui, lakini nampenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo maana ya kauli ya Allah na maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba ahlul khair, ahlus salah, wacha Mungu siku zote Allah subhana anawekea kabuli katika hii ardhi, anajaza mapenzi katika nyoyo za waja kuwapenda vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-alamatu rabi'a, alama ya nne katika alama za kuonyesha kwamba Allah anakupenda, an yabtali Allah subhanahu wa ta'ala al-abda, ni kupewa mitihani na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Allah anampa mtihani anayempenda? Kwa sababu amuinue daraja yake. Anampa mitihani ili aione subra yake iwe ni sababu ya kumuinua daraja yake yauma alqiyamati inda aljaza. Ndio maana anasema alayhi salatu wassalam, ashaddu nnasi balaan alanbiya, watu ambao wana mitihani mikubwa ni manabii. Na hakuna shaka kwamba manabii ni vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Allah anawapa mitihani mikubwa? Ili kuthibitisha kwamba anawapenda, kwa sababu atakapowapa mitihani watavumilia, watasubiri, itakuwa ni sababu ya kusamehewa, itakuwa ni sababu ya kuinuliwa daraja zao siku ya Kiyama wakati wa malipo. Kwa hiyo kupata mitihani na misukosuko ni alama ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuwa mvumilivu, ni kuwa na subra pale ambapo utasibiwa na aina yoyote ya mtihani. Wallahi, ukiwaangalia mitume wa Allah subhanahu katika historia, kweli ni watu ambao walipata mitihani na wakaweza kuvumilia, na huu ni ushahidi kwamba imani zao zilikuwa ni imani madhubuti. Mitihani ambayo lau tungelipata sisi waumini wa sasa kwa imani zetu hizi za kuungaunga, basi inawezekana ingekuwa sababu ya kurudi nyuma baada ya kusonga mbele. Muangalie kila mtume ambaye tumeelezewa historia yake, amepitia misukosuko, amepitia mitihani, na inatosha tu ukiangalia historia ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ameudhiwa na ile hali yeye ni mtume wa Allah, ameudhiwa na ile hali yeye ni kipenzi wa Allah, Ameudhiwa na ile hali, alikuwa na uwezo wa kusema ya Allah, naomba uangamizi hawa waja, lakini alikuwa na subra, akitambua kwamba yeye ni kipenzi cha Allah, lazima Allah atampa mitihani. Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Haiwezekani. Kama umetangaza iman, umetangaza kumpenda Allah subhana, Allah atakutahini ili ionekane kwamba kweli wewe ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala au la. Ashaddu an-nasi balaan al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal, watu ambao wana mitihani mizito ni manabii, kisha wale wanaofuata wanaofuata katika waja wema. Anasema alayhi salatu wassalam, yubtala an-nasu ala qadri dinihim, watu watatahiniwa kwa kadri ya dini yao na imani yao. Faman thaquna dinuhu ishtadda bala'u, yule ambaye dini yake na imani yake itakuwa ni ya juu, basi mtihani wake vile vile unakuwa ni mkubwa. Yani yule ambaye atakuwa ni kipenzi wa juu wa Allah subhanahu, Allah subhanahu anampa mitihani mikubwa. Muangalie Nabiyullahi Ibrahim ambaye Allah subhana ametangaza kuwa Ibrahim ni kipenzi chake. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, na al-khalil ni kipenzi wa ndani mno zaidi ya rafiki. Lakini kipenzi huyu wa Allah subhana, Allah huyo huyo kampa mitihani mizito. Na katika mitihani mikubwa iliyoelezwa ndani ya Qur'an ni mtihani wa kutumbukizwa ndani ya moto. Moto unakokwa na Ibrahim anautazama, siku hadi nyingine unazidi kukolea moto. Anachukuliwa Nabiyullahi Ibrahim anatumbukizwa katika ule moto, na lau engeli ghairi akarudi nyuma akaasha kuupiga vita ushirikina, wala asingesibiwa na haya majanga. Lakini aliamini na alitambua kwamba msimamo alionao ndiyo msimamo sahihi. Hakuna alichosema zaidi ya hasbunallahu wa ni'mal wakil, kuonyesha kwamba yeye kweli ni kipenzi cha Allah, ni mja wa Allah. Baada ya kuyasema maneno haya, Allah akauamrisha moto, akauambia ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi yenye amani kwa kipenzi changu Ibrahim. Faman thaquna dinuhu ishtadda bala'uhu, hivyo yule ambaye dini yake itakuwa madhubuti na mitihani yake pia itakuwa migumu. Kama sisi tumeitangaza iman na tumetangaza kumpenda Allah subhana, ni lazima tutambue maisha haya tutayapitia kwa namna yoyote. Mtu anaweza akapewa mtihani katika dini yake, mtu anaweza akapewa mtihani katika dunia yake, maisha yakawa yanamwendea ndivyo sivyo, asbabu za riziki zikawa zina ugumu kiasi fulani. Hii ni Allah amtazame, je, mja huyu kwa hizi tabu nilizompa atamlilia Allah subhanahu wa ta'ala au atatafuta mja mwingine wa kumlilia awe amemkosea Allah subhanahu? Na wengi wetu huwa tunafeli katika milango ya mitihani. Tunaposibiwa hata na mitihani midogo, wa kwanza kuwakimbilia ni wanadamu wenzetu, na inawezekana wanadamu hawana uwezo wa kutatua hayo matatizo. Anamalizia alayhi salatu wassalam, waman dha'ufa dinuhu dha'ufa bala'uhu, na yule ambaye dini yake itakuwa dhaifu nyepesi, atapewa pia mitihani mepesi, ijapokuwa mwenyewe ataiona mizito, lakini kwa wepesi na udhaifu wa imani yake, Mtume anasema huyu anapewa mitihani mepesi. Qala wa inna ar-rajula la yusibuhu al-bala hatta yamshi fi an-nasi ma alayhi khati'a. Mwisho anamalizia kutuonyesha fadhila za kupewa mitihani na kusubiri. Anasema wa inna ar-rajula la yusibuhu al-bala, na inawezekana mtu akaendelea kusibiwa na matatizo, mtihani baada ya mtihani, hatta yamshi fi nnasi ma alayhi khati'a, na akiwa ataweza kuvumilia na kuwa na subra, itafika wakati anatembea hana mzigo wowote wa madhambi. Allah anamuondolea madhambi kwa subra aliyokuwa nayo kwenye kipindi alichompa mitihani. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، العلامة الخامسة من علامات حب الله للعبد، alama nyingine katika alama zinazoonyesha kwamba Allah subhanahu Anampenda mja wake, an yuyassira Allahu subhanahu lilabdi salihi al'amala salihi qabla mautihi, ni Allah kumfanyia sahali mja wake akafanya matendo mema kabla ya kudirikiwa na umauti, bali mauti akamjia ile hali yuko katika matendo ya kheri. Hii ni alama kubwa ya kuonyesha kwamba huyu mja alikuwa ni kipenzi cha Allah subhana. Alama hii kwa lugha nyingine fupi ni husna al-khatima. Allah kukujalia mwisho mwema ni alama kwamba wewe ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana aliyekufa katika kheri, pamoja na kuwa ni msiba, lakini tunatakiwa tufurahie, kwa sababu kila mmoja atakufa, lakini watu watakufa na hali tofauti tofauti. Kuna mwingine atakufa kwa kuzidiwa na ulevi, inawezekana wa pombe, wa mirungi, wa bangi, wa chochote vile, kalewa, anatembea barabarani akapigwa dafrau akafa. Kweli huyu kafa, lakini kafa katika hali nzuri? La, hakufa katika hali nzuri. Labda kuna mwingine amekufa katika maasi ya aina nyingine, lakini yule ambaye amekufa ile hali anafanya khair, mtu amekufa yuko ndani ya sala, mtu amekufa yuko ndani ya saum, mtu amekufa ile hali anaisoma Qur'an, kichwa chake kikaangukia juu ya msahafu. Hii ni bishara kwamba huyu anapendwa na Allah subhana, pamoja na kuwa ni msiba, lakini inatosha msiba huu kuwa ni sababu ya furaha kwa mja huyu kumalizika maisha yake ya hapa duniani ndani ya amali njema. Anasema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, idha arada Allahu bi'abdin khaira istamala. Bwana Mtume anapomtakia kheri mja wake, yani Allah anapomtakia kheri mja wake, anamtumia huyo mja. Idha arada Allahu bi'abdihi khairan istamalahu, Allah anapomtakia kheri mja wake anamtumia huyo mja. Masahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kaifa yastamiluhu ya Rasul Allah, Allah anawezaje kumtumia mja wake ewe mtume wa Allah? Faqala alayhi salatu wassalam, yuwaffiquhu li'amalin salihin qabla al-maut, Allah atampa taufiki ya kufanya amali njema kabla ya maut, kisha atamchukua katika hiyo amali njema. Ndio maana siku zote tunatakiwa tumuombe Allah subhanahu wa turuzuku mwisho mwema, kwani kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, innamal a'malu bil khawatim, hakika siku zote amali huzingatiwa kwa mwisho wake. Kumuomba Allah mwisho mwema kunazidi umuhimu pale tunapopewa na kuitambua bishara ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema, inawezekana mja akafanya matendo ya kheri inavyodhihiri kwa watu mpaka ikabaki baina yake na pepo ni umbali wa shibri moja, lakini Allah akapitisha kadari yake, huyu mja akabadilika, akafanya matendo ya watu wa motoni na akafa katika hayo matendo ya watu wa motoni, akaingia motoni. Kwa hiyo inawezekana hivi sasa wewe ni mswalihina mzuri, unamkumbuka Allah, unamtaja Allah, lakini hujui lini utakufa na hujui utakufa katika hali gani. Ikiwa ndiyo hivi, basi usione uzito daima dawama kumuomba Allah subhana akujalie mwisho mwema. Tunasoma ndani ya historia kwamba kuna viumbe ambao walikuwa ni maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah akawapa taufiki mwisho wa maisha yao wakaslimu na hawakuishi muda mrefu. Allah subhanahu wa ta'ala akawachukua ile hali wameshakuwa vipenzi wake. Bal wako baadhi ya masahaba ambao wameslimu ndani ya muda mfupi, kabla ya kufanya kheri yoyote ikatangazwa jihad, wakaingia katika kheri ya jihadi, ikawa ndiyo jihadi yao ya mwisho, ama ndiyo jihadi yao ya mwanzo na ndiyo jihadi yao ya mwisho. Kwa hiyo husnul khatima ni jambo kubwa la kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tutambue yule ambaye atakufa katika amali njema, hii ni alama kwamba huyu ni kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ya haya maneno, kama hujui lini utakufa, wakati gani utakufa, na mwisho mwema unautaka, maana yake kila dakika katika maisha yako unatakiwa ujitahidi kufanya ya kheri, kwa sababu inawezekana hiyo dakika uliyopewa ndiyo ya mwisho. Kila pumzi katika maisha yako unatakiwa uitumie katika mambo yanayopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwani inawezekana hiyo pumzi kwa muda huo ikawa ndiyo pumzi ya mwisho. Ndiyo maana baadhi ya wanachuoni wamezungumza maneno ya kutuhimiza katika kufanya kheri, kuonyesha kwamba maisha anayoishi mwanadamu ni maisha kalili mno. Al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullahi ta'ala Anasema, ya ibna Adam innama anta thalathatu ayyam, ewe mwanadamu, hakika wewe ni siku tatu tu, maisha yako yote ni siku tatu. Yaumun madha, siku ya kwanza tayari imeshapita, hii siyo yako. Kwa hiyo kama ya kwanza imeshapita, umebakiwa na mbili. Wa yaumun anta fihi faghtanimhu, na siku ya pili ni ile ambayo uko ndani yake, siku hiyo unatakiwa uitumie. Wa yaumun yati falasta tadri atakunu min ahlihi am la, na siku ya tatu ni siku ambayo iko mbele yako, hujui hiyo siku utaifikia ama hutoifikia. Kwa hiyo kiuhalisia ni siku moja tu, sababu siku ya kwanza imepita, siku ya pili iko mbele, siku ya tatu ndiyo hii ambayo uko ndani yako. Tumalizie na kauli ya Allah subhana ambayo vile vile imekusanya baadhi ya alama za wale ambao wanapendwa na Allah subhana. Ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'ala almu'minina 'izzatin 'ala alkafirin yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata laim. Enyi mlioamini, yoyote ambaye ataiacha dini yake, yoyote ambaye atahususia Uislamu, fasawfa yati Allahu biqaumin, Allah atawaleta watu wengine ambao sifa zao yuhibbuhum wa yuhibbuna, Allah anawapenda na wao wanampenda Allah subhana. Lakini kuonyesha kwamba wanapendwa na Allah na wao wanampenda Allah, Allah akasema watu hawa adhillatin ala almu'minin, ni wapole katika kuamiliana na Waislamu wenzao. Aizzatin ala alkafirin, ni wagumu pale wanapoamiliana na makafiri. Hizi ni alama mbili. Adhillatin ala almu'minin, vipenzi wa Allah wanapoamiliana na waumini wenzao wanaamiliana nao kwa upole mno, wakitambua kwamba hawa ni ndugu zao. Aizzatin ala alkafirin, lakini wanapoamiliana na makafiri basi muamala wao unakuwa tofauti na pale wanapoamiliana na Muislamu. Yujahiduna fi sabilillahi, alama yao ya tatu, wanapambana katika njia ya Allah subhana, wala yakhafuna lawmata laim, wala hawaogopi lawama za mwenye kulaumu. Kuishi na Muislamu mwenzako kwa wema, kwa kheri, kwa upole ni alama kwamba wewe unapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah subhana amewasifia masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa sifa hii pale aliposema Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Muhammad alayhi salatu wassalam ni mtume wa Allah, walladhina ma'ahu, lakini wale ambao wako pamoja naye katika sifa zao, ashiddau 'ala al-kuffari, ni wakali mno kwa makafiri, ruhamau bainahum, lakini wanapokuwa wao kwa wao wanahurumiana. Leo Waislamu tunaishi kinyume nyume, sisi kwa sisi miamala yetu ni migumu mno. Inawezekana ukamsalimia Muislamu mwenzako asikuitikie. Kwa nini? Labda mmetofautiana katika madhehebu, lakini bado dini yenu ni moja. Labda mmetofautiana katika mitazamo, lakini bado itikadi yenu ni moja. Kwa nini watu wananuniana mpaka hakuna salamu? Muamala huu kama yuko anayestahiki kuupata kutoka kwako ni yule ambaye ametofautiana na wewe katika dini. Waumini wao kwa wao wanapendana, wanahurumiana, mpaka imefikia alayhi salatu wassalam kusema mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bilhumma wasahar. Mfano wa waumini katika kupendana kwao, kuhurumiana kwao, kusaidiana kwao ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Inapotokea kuna kiungo kinauma, basi mwili mzima utashirikiana katika maumivu. Ndugu zangu katika imani, hizi ni baadhi ya alama zinazoonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mja wake. Na maudhui hii ni maudhui ambayo ina matawi. Miongoni mwa matawi yake, ikiwa hizi ni alama zinazoonyesha kwamba Allah anampenda mja wake, ni zipi sababu za kuyapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini hii ni anwani nyingine ambayo inahitajia khutba ya kujitegemea. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuandike katika mawalii wake, atuandike katika vipenzi vyake. Allah atufanyie sahali yote ya kheri ambayo Yatatuweka karibu naye. Allah tuepushe na kila la shari ambalo ni sababu ya kupata ghadhabu na hasira za Allah subhanahu, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Ibadallah, sallu wa sallim ala Muhammad ibn Abdullah, fa inna Allah ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا. اللهم اهد شباب المسلمين، اللهم أصلح شباب المسلمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.